Waheshimiwa wabunge,
Leo ninambatiza mmoja aliyekuwemo ndani ya serikali, basi ni Yuda.
Je, mbunge anaweza kusema chochote anachotaka akiwa ndani ya bunge?
Na masikio ambayo ni kiziwi.
Naibu Spika, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sitaki taarifa zako na wewe kaa chini.
Na je, uhuru wa kujieleza una mipaka gani pale ambapo heshima ya bunge na wabunge wengine inahusika?
Kwa kanuni ya 78 nafasi ndogo ya kwanza je inokataza mbunge kumsema vibaya mbunge mwingine.
Maswali hayo yote yameibuka tena kufuatia tukio la mbunge Lucy Mayenga kutumia maneno ambayo baadaye spika wa bunge aliamua yafutwe kwenye Hansard.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Napenda kuzungumzia jambo moja.
Mheshimiwa Lucy, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Sigrada Mligo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba yeye sio mamlaka ya kuizungumzia serikali. Serikali itakuja itazungumza yenyewe, yeye azungumze matatizo yake na asitushawishi. Asante.
Mheshimiwa Lucy, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Naibu Spika, huyu hajitambui, kwa hiyo hata kumjibu napoteza muda. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nizungumzie jambo moja. Ni kwamba
Mheshimiwa Lucy, kwa kusimamia kanuni
sipokei.
Bunge ni mahala pa mijadala mikali ya kisiasa. Mara nyingi wabunge hutofautiana kwa hoja, misimamo na itikadi. Lakini pamoja na tofauti hizo, kanuni za bunge zimeweka mipaka ya namna ya kujieleza ili mijadala ibaki katika misingi ya hoja badala ya mashambulizi ya maneno.
Mheshimiwa Bunge, kwa mara nyingine nitumie nafasi hii kuelekeza wabunge wote kuzingatia kanuni ya 74 inayoweka masharti kuhusu mambo yasiyoruhusiwa bungeni. Kanuni hiyo pamoja na mambo mengine inazuia mbunge kutoa taarifa ambazo hazina ukweli, kumzuia jambo ambalo halipo kwenye mjadala, kutotumia jina la rais kwa dhihaka, kutokutumia jina la nchi au kiongozi wa nchi nyingine kwa dhihaka, kutokutumia lugha ya matusi, kuudhi au kumsema mbunge mwingine vibaya au kufanya kitendo cha ujeuri au uchokozi.
Hata hivyo, maneno yaliyotolewa na mbunge Lucy Mayenga kwa mbunge mwenzake na kwa kiti yalitafsiriwa na spika kuwa ni lugha ya kuudhi na ya kudhalilisha. Matokeo yake, maneno hayo yalifutwa rasmi kwenye kumbukumbu za bunge.
Mheshimiwa Bunge, kutoheshimu kiti na kutumia lugha isiyo ya kibunge ni ukiukwaji wa kanuni za bunge zinazosimamia majadiliano bungeni. Hivyo natoa onyo kwamba maneno ya vitendo hivyo visirudiwe ndani ya bunge. Hivyo naelekeza kwamba maneno yafuatayo Mheshimiwa Lucy Mayenga yafutwe kwenye Hansard. Mheshimiwa Naibu Spika, sitaki taarifa zako na wewe hebu kaa chini. Na Mheshimiwa Naibu Spika, huyu hajitambui, huyu hata kumjibu nitapoteza muda.
Wachambuzi wa masuala ya utawala na demokrasia wanaeleza kuwa nguvu ya bunge haipo kwenye sauti kubwa bali kwenye nguvu ya hoja. Kadiri lugha za matusi au kejeli inavyoongezeka, ndivyo ubora wa mjadala wa kisera unavyopungua.